Usiweke tumaini juu ya mtu ambaye naye anakabiliwa na ghadhabu ya Mungu, mtaangamia wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke tumaini, narudia tena, kwa sababu kuna watu ni wagumu kuelewa. Hata ukihubiri, hata wakisikia habari njema za ufalme wa Mungu, bado anaweka shingo ngumu sana. Na mimi nasema usiweke tumaini kwa mtu ambaye naye anakabiliwa na ghadhabu ya Mungu, hata kama ni rais, kama naye anakabiliwa na ghadhabu ya Mungu, usiweke tumaini hapo. Na Mungu kwa sababu alijua hayo, akaondoa tumaini kabisa. Watu wasiweke tumaini kwa wanadamu, kwa sababu anayejua haki ya mtu ni Mungu mwenyewe. Unaweza ukaweka tumaini kwa rais kwa sababu ni rais. Yaani unaweza ukaweka tumaini kwa mtu kwa sababu ni rais na ukaangamia pamoja naye. Unaweza ukaweka tumaini kwa mwenye cheo kwa sababu ya cheo ukaangamia pamoja naye. Unaweza ukaweka tumaini kwa mtu ambaye leo unamuona anaitwa mheshimiwa, lakini muda unafika ambao wewe haujui, lakini Mungu anaujua. Ile neno mheshimiwa linafutikaga, na litakapoondoka atabaki mtu wa kawaida. Kama ulikuwa unamtegemea na mambo yako itakuwa imeishia hapo, lakini Biblia inasema mtumainie Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tukubali kutembea kwenye laana ambayo hata haikutustahili? Kwa nini tukubali kutembea kwenye uovu ambao watu wengine wanauishi? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bora hata wewe upo hata kanisani, kuna wengine ambao hata kanisani hawapo, lakini wewe ndio unayewategemea hao. Sikiliza, tumaini lako lisio kwa mume wala kwa mke. Tumaini lako liwe kwa Mungu, kwa sababu hata mume wako anahitaji msaada, hata mke wako anahitaji msaada, hata yule jirani uliye naye anahitaji msaada, hata familia yako inahitaji msaada, hata yule mwenye cheo anahitaji msaada wa Mungu. Na kama ana dhambi anatoa tupu. Bwana Yesu asifiwe.